Majina ninaitwa Sister Judith Adonisi. Mimi ni muuguzi upande wa macho, nimetokea hospitali ya Kanda Rufaa Mbeya. Naweza kusema ni hatua ya kwanza kabisa kwamba kila mgonjwa anapofika mahali hapa, kabla hajaendelea na huduma yoyote, lazima aanzie hatua ya kwanza ambayo ni kuangalia uoni wake, kila mmoja na kwa kila jicho, kila jicho, jicho la kulia tujue uoni ukoje na jicho la kushoto tujue uoni ukoje. Of course uitikio ni mkubwa kwa sababu wagonjwa ni wengi. Sasa kuna changamoto ambazo zipo, lakini tumeshazoea na tunakabiliana nazo. Kitu ambacho ninakiona ni kwamba ni ule uelewa, unavyowasiliana nao na kuambia utaratibu, tunaenda nao vizuri. Jambo lingine ambalo ninaliona ni kwamba ukiangalia mkusanyiko wa wagonjwa ambao tunawapata, inaonekana uhitaji wa huduma hii ni kubwa. Kwa hiyo tunatamani ikiwezekana wadau waendelee kutoa huu msaada kwa ajili ya kusaidia jamii, kwa sababu mwisho wa siku nia na madhumuni kwenye huduma iwayo yote upande wa macho ni kwamba hatutamani watu wafikie upofu, kwa sababu jamii inapokuwa na upofu manake hata maendeleo kwa ujumla inakuwa chini. Wito wangu isiwe tu kwa kambi hii, hata kwenye kambi zingine wanaposikia wainuke. Ni wewe tu kuchukua nafasi kuinuka na kwenda kupata hiyo huduma. Kwa hiyo wanaposikia makambi kama haya wainuke waende wapate huduma, kwa sababu mwisho wa siku si faida tu ya mdau, ni kwa mtu binafsi. Maana yake kwa mfano kwa habari ya macho umekuja kuhudumiwa, maana yake faida inakuwa kwako, lakini sio kwako, kwenye jamii, mwisho wa siku ni taifa kwa ujumla.